Bwana, wajuzi wa mambo wanakuambia kata mti upande mti, wengine wanakuambia ubaya ubwela, gusa achia twende kwao. Ndio hii ambayo unaweza kuizungumzia anachokifanya Haji Manara. Ni muda mchache tu tokea alipoachana na aliyekuwa mke wake Zaylissa. Leo hii Haji Manara anakuja kutangaza chombo kipya, mtoto kanyooka. Kwenye comment wapo wanakuambia ya kwamba hiki chuma cha sasa hivi Manara umetushikisha adabu, umewashikisha adabu watu, mtoto mzuri mno kanyoka. Sasa Manara ametangaza kuna kitu, lakini inaonyesha ya kwamba ni penzi jipya, na muda mfupi ujao tutaanza kuona heka heka za ndoa za Haji Manara ambazo kila mwaka tumezoea kuona hivyo. Anakuambia kwamba it is time to write a new story. Anaenda kuandika, ni muda wa kwenda kuandika hadithi nyingine, yani story nyingine. Alafu akamtagi huyo mrembo anaitwa Alham Salum. Huyu ni mwigizaji, ni bongo actor. Ni actor huyu, mwigizaji. Haji Manara leo amejitwika kwa mwanafilamu toto. Wanakuambia kweli Manara hapoi. Sasa ukipita kwenye comment ambapo Manara aliposti picha hiyo, utakwenda kukutana na comment nyingi sana za mastaa wamekwenda ku comment kupitia hicho ambacho Haji amekiweka katika Instagram yake. Anakuambia kwamba Faisal Salum walikuwa kwanza, akaja kuandika hongera sana Buga, alafu akaweka emoji za kucheka. Lejedi anasema kwamba Haji tenda niunganishe basi na mimi nifanye wawe wananilipa kizuri, share na wenzio mzungu. Huyo ni Lejedi amekuja kucomment kwa namna hiyo, kama kuna tenda basi naye muunganishie, wamlipe kizuri hayo na wenzie. Yani sio mchezo. Wewe unatoka kesho unaachwa, leo unatangaza kipya. Ai bwana, hata kama bwana, lakini sio kwa haraka hivi tena. Mwanamke akubali kabisa umposti, yani sio mchezo. Pascal Kabombe anakuambia kwamba gusa achia twende kwao, kile kile ambacho nimekisema. Lakini pia Farhan anakuambia kwamba kata mti panda mti, yani katoka mtu kaningia mtu. Privadinho anakuambia DJ weka kwaito tuingie ukumbini. Oh, Privadinho. Jimmy Kindoke anakuambia buga kama buga, anakuambia kwamba una kiwanda vile, maana ukosei. Yani kama ana kiwanda anawatengeneza hawa watoto wazuri, akosei. Bint Suleiman anakuambia mji huu hautupoi kabisa. Mji Manara akiamua kuchafua mji sio mchezo. Tunakumbuka kwamba wiki mbili tu zimepita nyuma, Haji Manara alitoka kuachana na aliyekuwa mke wake Zaylissa, na stori zilikuwa nyingi pia mitandaoni ya kwamba Manara kimoko chali, mamaka hana shughuli Manara. Lakini huyo mtu ambaye hana shughuli kimoko chali, inakuwaje wanawake wanampenda kiasi hichi? Yaani mtu hana shughuli alafu akiachana na mtu anapata mtu chapu, inakuwaje? Lakini kuna ile story ambayo alizungumza kwamba jamaa kama mapepe sana Zaylissa alisema hivyo, yani alikuwa anawataka hadi ndugu zake. Sasa inawezekana kwa na ukweli, yani yuko na Zaylissa kwenye ndoa, lakini Bugatti inawezekana alikuwa na wanawake wengine ndani, sababu haiwezekani nje. Huyu mtu unaachana naye juzi, leo unatangaza chuma kipya. Kama huyu haukuwa na mawasiliano naye au na mahusiano naye ndani ya ndoa yako, maana yake nini? Lakini kuna post ya juzi ambayo Manara pia aliposti kwenye page yake Instagram. Hamisi Kigwangalla, waziri wa zamani huyu, akaja akakomenti akasema kwamba muda mchache sana, mambo ni mengi mno. Hii Kiswahili inaitwa kata mti panda mti, ila Haji umeshindikana, chuma kabisa, simba kama simba. Yani Haji kashindikana hiki chuma ambacho kipo leo, yani amekitambulisha leo. Mwingine anakuambia kwamba unafanya wanawake kama chombo cha starehe, yani anawafanya wanawake, huyu anaitwa Mchina Mweusi, anamwambia anawafanya wanawake kama chombo cha starehe, yani anawabadilisha sana. Joriz anakuambia kwamba maana halisi ya akiba. Hiki ndo ambacho nilikuwa nakizungumza mimi, ya kwamba Manara pengine huyu mtu alikuwa naye kabla ya kuachana na Zaylissa, yani yuko ndani ya ndoa lakini yuko naye kwa sababu ni muda mfupi sana, haiwezekani unaachana na mtu leo baada ya siku kadhaa tu, siku chache tu unatangaza chuma kipya. Hii ndio akiba. Yani alikuwa na mtu lakini alikuwa na akiba yake pembeni. Akiba. Mrs Royce anakuambia kwamba Miss Royce anakuambia kwamba Buga hakuna Kuboa wala kupoa, yani hakuna kuboa wala kupoa. Mona Lisa, wajukuu zangu, hadithi hii ya Bugare inanifundisha nini? Yani hadithi hii ya Bugatti inamfundisha kitu gani? Anko Zala, tupo na wewe mpaka mapenzi ya kuombe msamaha. Yani yuko naye mpaka mapenzi siku ambapo yatakwenda kumuomba msamaha. Anko Zara bwana, hatari sana. Mama Mobeto, mama wa Hamisa Mobetto anakuambia hatupoi hatuboi. Privadinho anakuambia kesi imepangiwa tarehe nyingine, mkuu wa kituo kakatiwa RB. Unaweza kumuelewa Priva hapa. Yani kesi imepangiwa tarehe nyingine. Sasa mkuu wa kituo kakatiwa RB. Askari magereza anahitajika mahabusu. Sasa nahisi Buga sasa imechakaa uitwe El Titanic. Yani ile Bugatti imechakaa aitwe El Titanic. Yani ni dude kubwa kama Titanic ambayo linachukua watu wengi. Kama unajua meli ya Titanic. Bali yani Buga imechakaa sasa El Titanic ambayo linajaza wanadada, wanawake wengi. Bwana Priva na maneno sana. Hans Raphael anakuambia Buga ni mmoja tu. Jimmy Kindoki anakuambia kwamba Buga ni mmoja tu kwenye hili eneo, yani kwenye eneo hilo. Bugatti ni mmoja tu. TX Dula, hii nchi kupumzika ni labda tufe. Keredio, King Muswati. Watu wanamjua King Muswati. Hatari sana. MC Galabi alikuja akacheka. Alafu Hamisa Mobetto akaja aka comment hapo, MC huwezi lala njaa kabisa. Yani MC wa sherehe hiyo. Unamjua kwamba MC Garabi ni mmoja kati ya MC wakubwa sana. Kwa hiyo Hamisa Mobetto kacheka sababu anajua kabisa dili nyingine kwa MC inakuja pale ambapo harusi itakuja kutangazwa. Kwa hiyo ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana ya kuzungumzwa kutokana na ukubwa wa Haji Manara, lakini tuelewe kwamba Manara ni mwanamitandao bwana. Yani hata leo umpige tukio vipi, umwache umwambie vipi, basi kesho kutwa atakuja na chombo kipya. Na yeye ameamua kabisa asijibu kwa maneno mitandaoni. Yeye ameamua kujibu kwa vitendo. Yani ameamua kujibu kwamba wewe unaondoka, wapo wenzio wengi ambao wanataka kuwa na mimi, wewe nenda, mimi navuta chuma kipya. Yani wewe nenda, mimi navuta chuma kipya. Ndo hiki ambacho unaona watu leo wana comment, gusa achia twende kwao, hii inaitwa ubaya ubwela, malakata mti panda mti. Hiyo yote inaonyesha kwamba watu sasa hivi Manara wameshamzoea kwamba huyu mwamba huyu yani kwenye hii sekta hana mpinzani yani, na anaonyesha kabisa yani hana stress yani. Yani hata umpige tukio. Kuna siku moja niliongea nikasema ya kwamba Manara anajua kabisa hawa dada ambao anakuwa nao hawampendi. Kuna kitu anakifuata kwake. Wanafuata umaarufu, lakini wanafuata na fedha kidogo ambazo Haji yuko nazo. Yani wanajua kabisa nikiwa na Haji, nimeenda na Haji sina followers, lakini nitatoka kwa Haji nikiwa na followers wengi milioni 1 kama Zaylissa. Katoka na followers kaja kwa Manara followers sijui 10,000, katoka na followers milioni 1. Hata umdada ambaye amemposti leo followers wachache, lakini baada ya muda mfupi mtakuja kumuona mdada atakuja kuwa maarufu sana, japokuwa ni mwigizaji lakini anakuwa hajulikani, lakini kupitia Haji Manara itakuja kumfanya aje kuwa mwigizaji mkubwa ambaye watu wengi watamjua na atapata ubalozi kwenye makampuni mbalimbali kutokana na jina la Haji Sunday Manara Buga, mmoja kati ya mtu ambaye anawabrandi sana wadada. Na anakubrandi, na ukiachana naye hata wazi anatafuta chuma chingine, wewe anakuacha na ustaa wako, ukishindwa kuutumia vizuri muda mfupi umepotea, hiyo maisha yake yanaendelea. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kinachukua airtime kubwa sana ya kuzungumziwa leo ni hicho. Wanakwambia mji umechafuka, mji umewaka moto. Sio mchezo. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa hicho ambacho kinaendelea mitandaoni. Haji Manara Bugatti anaendelea kukifanya. Unaweza ukaacha komenti yako, lakini pia usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe pamoja na alama ya kengele, ili mradi tuweze kwenda sawa kila wakati ambapo tutakuwa tukiposti habari zetu. Lakini nikukumbushe tu kwa msisitizo, mfuatiliaji wa Battle TV, zidi kukaa na sisi, kaa na sisi. Kuna mengi mazuri yanakuja ambayo hautaweza kuyapata sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa hapa Battle TV.
Subscribe, narudia tena subscribe na bonyeza alama ya kengele.